Tukihesabu mazuri ya Chino aliyoyafanya kwako, twende hapo, ni 99% kwenye maisha yako. Mazuri Omari uliyoyafanya kwa Chino ni 5%. Kama wewe ni mkweli, mtoto wa Kiislamu kabisa, unaamini wewe ni mtoto wa Kiislamu kabisa na umezaliwa, ongea ukweli kuhusu maisha yako wewe na Chino. Tosha. Ndio mtaheshimiana. Lakini wewe leo umetengeneza mashabiki zako wamuone Chino kama hana shukrani. Hata kauli ya Baba Levo ni kama vile Chino hana shukrani, alisaidiwa anashindwa kurudisha nini?
Fadhila.
Fadhila. Na kati huyu ndugu yangu mi Baba Levo aishasema kwamba bana Chino amalizi muda kadhaa atakuwa hayupo. So share hicho kitu kama hicho. Mziki hauko hivyo. Chino mashabiki ndio wamempenda wenyewe mashabiki, wala sio kitu chochote. Mimi mwenyewe nilimpenda Chino kwa sababu anajituma. Wewe mwenyewe ulimpenda Chino sababu anajituma. Ni kwa sababu ya nini? Mimi na watu tumetoka mbali. Yaani lazima hilo ulijue kwenye maisha yako, mtu uliotoka naye mbali. Acheni unafiki wa Tanzania. Msimng'onge mtu kuongeaongea mtu eti mumfanye mtu aonekane yeye ni msanii mkubwa. Ana ukubwa gani kwenye usanii? Ukubwa upi alionao? Mwambieni ukweli. Mimi kila siku naambia tu, kila siku mwambieni mtu ukweli, msimfiche ili ajifunze. Unaweza kukuta yeye hata hajui alikosea wapi, hajui mpaka aambiwe. Haya, kijana watu kajitafuta, amemaliza. Sekeseke ilikuwa ni kubwa hapo katikati. Lakini Chino hakutaka kuongea kitu chochote, akakausha. Ikapigwa show ya Marioo kama nakumbuka hapa majuzi hapa.
Warehouse pale.
Ehe. Nakuuliza swali, Chino hakwenda?
Alienda.
Hakuperform?
Aliperform.
Sasa wale mashabiki, ile audience kuinuka Chino ilileta shida tena. Walivyorudi wale ndugu zako sasa wakakaa kikao. Nakupa sasa hiyo ambao kubwa ambao tu kwa juu, wakakaa kikao, oya sikiliza nikwambie kitu. Huyu anataka kutupanda kichwani. Sasa sikiliza, nguvu zote tupeke kwa Jaiva. Ushaelewa? Tukipeka nguvu kwa Jaiva, Chino anapotea. Jaiva ni msanii mzuri, mimi mwenyewe namkubali Jaiva. Ushaelewa? Lakini sasa nguvu waliotumia ni nguvu si ya Jaiva, ni nguvu ya kumpoteza Chino. Mwe mnanielewa ninachozungumza, sielewi kwa sababu mimi sina tatizo na Marioo. Sio kwamba eti mimi nikiongea labda Chino sijui atanipigia simu ambie kaka simu, mimi naongea fact sababu nawajua vizuri. Mlolongo wao wote wanaanza wanasogea na wajua vizuri wote. Unidanganye kitu chochote. Chino katengenezewa Jaiva. Promo zikaanza kuwa kubwa sana kuhusu Jaiva. Jaiva noma. Jaiva kwani sio noma? Jaiva ni noma tokea zamani. Mlikuwa wapi kumsupport? Sababu Jaiva alikuwa anamsupport kwa nguvu, ni Chino huyo huyo. Angalia sasa maisha yalivyo. Chino huyo huyo ndio alikuwa anamsupport Jaiva. Chino akipiga goma, huyo Jaiva kaa hapo. Chino huyo huyo. Lakini juzi Chino ana shughuli yake, amemweka Marioo. Yeye kamsupport mara ngapi Marioo? Show zote za Marioo Chino yupo. Tokea huko nyuma mpaka juzi ambao Chino kashakuwa Chino wana man. Kwa nini asingegoma? Ameenda kusupport show na kila kitu. Sasa yeye kamweka ndugu yake, bana mdogo wangu Omari, picha hiyo.
Kamposti.
Na Jaiva huyo. Eti ndio simu inaita sasa ya kumwambia futa picha yangu, usiweke picha yangu. Unaweza kufanya hicho kitu wewe? Dogo kakuomba hela? Kuweni waungwana wa Tanzania, acheni vitu vya kuchonganisha watu kinafiki, acheni unafiki. Hata Baba Levo kitu alichoandika mimi sikupenda. Eti Chino aombe msamaha. Chino aombe msamaha kivipi yani? Alienda kuomba msaada kwa Omari. Naandaa show nikopeshe sasa milioni 20. Mimi nakusupport wewe kila siku. Nacheza nyimbo zako na ndugu yangu.
Labda alitaka kabla ya kumposti taarifa labda itoke, bwana brother, kuna hiki na hiki.
Yote taarifa kwa ndugu yako. Kwa ndugu yako taarifa, ndugu yako kabisa taarifa. Yeye juzi ile show yake, tuongee kiuhalisia, Chino ingekuwa kama ana beef basi asingepanda ile show ya Marioo na asinge support. Kwani nikuulize tu hizi issue za TikTok hizi za kucheza challenge ni wakina nani?
Sina hawa kina Chino wana maana. Wamepambana na ngoma za Omari mpaka Omari ameonekana mzuri, mkubwa, anafanya vizuri. Je, heshima yao unawapa?
Kwani sekeseke la Chino na Marioo limeanza before hata show ya Marioo?
Limeanza kwenye wimbo baada ya Chino kutoboa.
Ah, okay.
Wewe nikwambie kitu kimoja tu mkijue.
Za ndani hizo.
Kuna watu mikoa wanaotoka hawapendagi kuona mtu mwingine aende kufanikiwa. Afu anamjua. Hilo mlijue. Hilo walipo ni la kuzaliwa na sehemu unaotoka. Sikuona sababu ya Chino kumkatalia, sikuona sababu ya Marioo kumkatalia Chino, na sikuona sababu ya Marioo kugombana na Chino au Chino kugombana na Marioo. Sikuiona hiyo sababu. Sababu Chino kakaa kavumilia hizo siku zote unazoziona wewe, siku zote Chino kakaa kimya. Chino kaongea juzi kwa uchungu sababu kajisikia vibaya. Yaani ndugu yangu juzi nimeenda kumsupport kwenye show yake kubwa. Nimedance ngoma zake, nimeimba ngoma zangu, nimemaliza. Leo naweka picha yake ananiambia nifute.
Tukiacha haya ambayo
Tena nifute na usiniweke kwenye shughuli yako. Angalia kitu kama hicho. Alafu wanakutana kwenye issue ya Jux. Mwamba anataka kuonyesha watu yeye ana tofauti na Chino. Huo ni unafiki. Mdogo wangu Omari, ishi na wale watu uliotoka nao mbali vizuri. Mtu kama Chino kiuhalisia, kwa mtu mwenye akili akiona kabisa mtu kagombana na Chino anakushangaa wewe. Chino anajitafuta humu ndani, nani hajamuona Chino wakati anajitafuta? Kila mtu kamuona Chino anapambana. Chino anapambana na Marioo, kila mtu anamuona. Why leo wewe unashindwa kumsupport Chino show yake ya nani sasa ya Kidimbwi? Kama kweli una upendo na Chino. Tatizo liko wapi? Labda niulize, bifu liko wapi? Shida ni nini? Hautaki Chino awe mkubwa? Anempa mtu ukubwa sio mtu, ni Mungu pekee. Mimi niliamini sasa kuanzia hapo mdogo wangu Marioo ataongeza nguvu kwa Chino kumsupport. Ndicho nilichokuwa naamini mimi.
lakini tuliona kwenye ngoma akiwa anamtaja sana niko na wanangu kina Chino, ngoma nyingi tunaona pamoja, na pengine asilimia kubwa ya mashabiki walimjua Chino kwa kiasi kikubwa kupitia hizo ngoma ambazo waliandaa pamoja na zikawa hit.
Sasa hapo ndio ujue wale ni familia. Unamzuiaje mwenzio? Sasa kama wewe uliweza kusubutu paka unaambia hapo watu unawaimbia niko na wanangu akina Chino, nipo na wanangu wakina Chino. Inakuwaje leo umwambie Chino afute picha yako? Sasa kinachoonekana sasa wabongo walivyo, hii issue ni kama mimi na Harmonize. Na Marioo na Harmonize wanatoka sehemu hii. Ndio nikwambie. Sasa nakuletea picha si kwa sababu mimi sina tatizo na Harmonize. Sina naye shida. Wala mimi sina shida na wadogo zangu. Nataka nikuelekeze tu jinsi ilivyo. Huyu Chino watu wamemweka kama kwenye fungu kakosea na kuleta aliyeanza nani? Nipe jibu sasa. Kwa sababu wengi wameleta kama Chino ndo kaanza. Aliyeanza ni nani?
Ukimsikiliza Chino, kwa sababu Marioo hajazungumza, ni kwamba aliposti picha ya Marioo, ikapigwa simu kama ulivyosema, ikapigwa simu, naomba ushushe na vitu kama hivyo, kwa kauli ya Chino.
Sawa. Sawa.
Ila Omari yeye bado hajazungumza kwa upande wake.
Hatutaki hata azungumze kwa sababu tayari Chino kaishakielezea kitu kiko sawa. Utakuja kutuambia kitu gani?
Labda tujui kuna mengine yapo ya ndani.
Hakuna chochote brother, usiinue simu kumwambia mtu ashushe picha yako. Ndugu yako yule. Chino na Marioo ni mapacha, ni Kulwa na Doto ni mapacha kwenye maisha yao.
Tukiacha mafanikio kwa sasa, umesema Chino kwa miaka ya nyuma amepambana sana na Marioo, na ulisema walikuwa wanaishi pamoja, kwamba Chino alikuwa amepanga, yaani Marioo alikuwa anaishi ghetto kwa Chino, au ilikuwaje?
Sana kinoma noma. Marioo si mtoto wa sala sala bana. Chino Marioo kaishajipata, anaishi kwenye apartment, yani kaishajipata ni Marioo tayari. Mungu kamjalia. Chino bado anaishi maisha yale yale.
Ndio alikuwa anamaanisha kwamba hiyo miaka ya nyuma before wote kujipata, Marioo alikuwa anaishi wapi na Chino alikuwa anaishi wapi?
Marioo alikuwa anaishi huko Salasala, Chino anaishi maisha yake huko.
Ah, okay.
Ila Chino anamfuata Marioo, anaenda kumpeleka sehemu husika.
Anampambania yani.
Yes, anaamini huyu ana kipaji, atatoboa. Marioo kakataliwa na watu wangapi? Wala watu waliomkataa Marioo leo ndo anafanya nao kazi. Watu walimtimua bwana mdogo. Chino akamwambia wewe unaweza. Tuondoke, mimi hapa nafahamiana na huyu na huyu na huyu. Chino anaenda. Chino namjua, Chino ni mpambanaji sana. Wameishi kifamilia, na ndio mimi nilipenda kuona Marioo anavyoishi na Chino vile kifamilia. Nikaamini Marioo akifanikiwa tu Chino amefanikiwa. Marioo amekuja kufanikiwa, Chino bado anaishi maisha yale yale. Hatuishi hivyo sisi. Tuache unafiki. Marioo mdogo wangu, Allah akakujalia umefanikiwa, ulitakiwa kuonyesha upendo kwa Chino pale pale kabla hata Chino hajaimba wimbo. Tuache unafiki wa kuchochea vitu ambavyo havina sababu, kwa sababu sababu ilikuwepo kuanzia pale. Ndugu, mimi na wewe tunajitafuta, tunaishi magetoni labda kwa shida, tunasonga ugali wetu na dagaa, tuko watu wawili mimi na wewe. Afu mimi nakupa nguvu, wewe mwanangu utatoboa. Mimi nitakupambania utatoboa. Afu unamwambia tena mwanangu nikitoboa, mwanangu yani wewe wa kwanza. Angalia maisha ya watu wakiwa hawana hela na maneno wanaozungumza. Sasa huyu kaja kupata, alipray vipi kwa mwenzie? Alipray pati gani? Mimi naenda kukaa na Marioo hivi tunapiga story na mdogo wangu. Chino anaishi maisha yale yale. Ame request pikipiki ije imchukue, anaenda home. Ni sahihi? Una sign milioni 200, milioni 100, milioni ngapi? Unashindwa kumsaidia Chino? Wewe unajuaje watu wamekupenda kupitia nani? Dance za kina Chino zile. Wewe unaimba watu wana dance huko nyuma, yani watu wanaweza kukupenda wewe kupitia watu waliokuzunguka huko nyuma.
Yeah, sure.
Ushaelewa? Sasa Marioo angeplay part yake tu kwenye kumsaidia Chino. Chino wala asingezungumza hivi vyote. Alafu mimi mwenyewe kama kakao nimesikitika kuona mtu anainua simu. Hello. Shusha hiyo picha hapo. Ukiona msanii kaongea hiyo kauli, shusha hiyo picha hapo. Muogope kwenye maisha yako wewe. Muogope kwenye maisha yako wewe. Ndio nimekurudisha nyuma, tumekwambia Marioo juzi alikuwa na show. Tusiende mbali. Juzi alikuwa na show. Nikakuuliza swali, Chino hakuwepo? Chino alikuwepo. Akumsupport, amesupport. Sasa Marioo kasupport kitu gani kwa Chino? Show ya Kidimbwi. Aliposti hata kwenye page yake ya Instagram. Alizungumzia show ya Chino. Chino anatakiwa apotezwe, ndio lengo la hawa watu. Tumpotezeni Chino. Ndio maana nguvu ikatumika kubwa, timu wanamsupport Jaiva ili Chino apotee.
So hizi collabo za Marioo na Jaiva, hizi ngoma ni mpango,
Jaiva akatengenezewa Chino. Ilikuwa ni sababu ya kumpoteza Chino. Hata usihangaike. Ilikuwa ni sababu ya kumpoteza Chino. Ndio picha lililokuwepo.
sio kwamba labda ni wakati pengine wa Jaiva.
Hapana. Jaiva ni wa leo?
Of course ni wa muda.
Ni wa muda. Marioo alikuwa wapi kumtoa Jaiva? Kwa nini Jaiva hakuwa anahangaika na Chino?
Labda kuna ile sasa tumepambana na Chino ameenda, so muda huu Jaiva naye tumpe collabo hizi asogee zaidi.
Hakuna. Aya, umepambana na Chino ameenda. Kwa nini unamzuia asiweke picha yako kwenye show yake Chino? Na Jaiva atoe. Kwa nini? Roho mbaya. Siende kwenye pointi. Hiyo ni roho mbaya. Mdogo wangu Marioo, watu wamekupigania wewe, watu wamekupambania. Mimi mwenyewe kwa namposti Marioo. Watu wamempambania, wamempigania. Unanielewa hicho kitu?
Nakupata.
Nakukumbusha kitu. Mdogo wako anakuita kaka. Akiwa na shida anakupigia hadi simu. Bana njoo brother, bana mimi na tatizo 1 2 3. Mna solve tatizo, endelea na maisha yako. Lakini siku ukiwa na shida, unaambia mdogo wangu bana kuna 1 2 3, mimi sitaki hela yako. Kama Bainaba alivyofanya tu kwenye ngoma yangu. HA, bana mimi nataka tuditie verse moja tu kwenye ngoma yako. Ndio shukrani yangu mimi. Sasa wewe Jaiva alikuwepo. Jaiva anahangaika na Chino. Chino kawa mkubwa, Haya mashow watu wanamuita Chino kanunua gari, sijui kapata nini, Chino kafanya hivi, Chino anafanya, Chino anapambana maisha ya kimaskini, anatoka mbali kwenye maisha yake. Na wewe kakupigania. Sawa, Jaiva kaja, umeimba goma na Jaiva sawa. Kama kweli bifu alipo wewe au kuhusu nyie kumpandishia Jaiva, kuna sababu gani ya kumwambia washushe picha? Alafu kwenye show tu. Alafu show yenyewe ya kidimbwi.
Maana Chino pia amesema Jaiva pia alimwambia ashushe picha.
Yani sina kuto, yani ndio nachokwambia kitu kama hicho. Yani kwamba hivi Chino mpaka kuongea. Narudia kuambia Chino ingekuwa kuongea angeongea kabla hata hii show. Kama unakumbuka kwanza posti yake ya kwanza alizungumza watu hawamsupport na kati yeye amewasupport sana. Ndio kwa kauli ya kwanza. Alafu kingine kilichokuja kutokea ni kitu kimoja. Chino hajajua, ndo nimkumbushe Chino. Sawa. Chino alijikwaa sehemu moja, wameenda kwenye party ya Juxi.
Juzi ile.
Juzi Chino akawa anaongea na Diamond. Baada ya kuongea na Diamond, Chino akaja kuposti. Akatoa pongezi, bana, shukrani sana. Leo ndo kwa mara kwanza nimekutana nani? Na Diamond nini na nimezungumza naye na nini. Nimefurahi sana. Ndio niseme leo tu Omari akakasirika.
Kwamba hiyo ndo sababu.
Ha.
Sasa kwa nini akasirika?
Sio nakwambia ndugu. Ikaongezeka tena sababu nyingine, yani mimi nimepambana naye miaka yote nenda rudi. Leo anakuja kumsifia huyu. Why anamsifia Diamond? Kuna nini hapa kuhusu Diamond? Ndio maana baada ya muda mchache tu kikanuka. Sababu ni nini? Unaweza kuwa unaishi na mdogo wako wewe kwa kumpenda, kumbe rohoni ana chuki